Maombi yangu ni ya kwamba sisi tupungue, ya kwamba mbele za Bwana tupungue, utukufu wake ukachukue mamlaka, utukufu wake ukachukue usukani. Wakati anatutumia, isiwe ni sisi, ni yeye awe anatutumia sisi kama chombo. Haleluya! Mimi maombi yangu kila wakati yamekuwa ni ya kwamba Bwana unaponitumia, kwa sababu tumewabariki watu wengine na watu wakaanguka chini wakilia. Kuna mama mwingine ambaye hakuwa na nyumba na walikuwa wamemchekelea, na nimemjengea nyumba. Huyu mama akasema, nimekuwa nikifikiria ni loan. Nilikuwa nikifikiria hao watu wako wananienjoy, ni loan tu, watakuja kusema nilipe. Na wakamsimendia, akaingia ndani na tukamletea kitanda na tukamletea vitu. Huyo mama aliponiona akaanguka chini na akaniita, wewe ni Mungu. Na nikamwambia amen, nikamwambia Mungu yeye huchagua kutumia mtu yeyote. Bwana asifiwe. Na nikasema Mungu, wakati watu hawa wananipatia hizi sifa, nami nisaidie sifa hizi zikawe zako. Haleluya. Ya kwamba nisijiweke katika nafasi ambapo mimi nitajiona kitu, ya kwamba nisiwe nikalie kitu chochote cha kujisifu na kujiona ya kwamba ni mimi nilifanya. Because the moment, wakati unasahau tu na utukufu ukakuja kwako, Mungu naye hutoka, kwa sababu ni Mungu wa wivu. You can't compete with him. Bwana asifiwe. Na hii inaenda kwa sisi wote ambao tuko hapa, wale ambao wanaimba wako mahali hapa, wale ambao wanacheza vyombo wakiwa mahali hapa. Kumbuka ya kwamba sifa zimrudie Bwana. Wakati mtakuwa ni nyinyi, Bwana atawaacha. Maombi yetu yakawa ya kwamba sisi tukapunguke ili Bwana akainuliwe. Bwana asifiwe. Wale madrivers, wale waombezi, kuna mama fulani ambaye alisema, wewe unafaulu kwa sababu ya maombi yangu. Kama si maombi yangu wewe haungefaulu. Na huyo mama hata hayuko hapa saa hii. Alisema wewe ndiye nimekuombea. Hakuna mahali wewe ungeenda kama sio maombi yangu. Mungu alimtoa hapa. Na kanisa la Rama likaendelea mbele, ili idhihirike ya kwamba wewe kama mwanadamu hauna chochote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaporudi chini, unapojivunjika mbele za Bwana, utakuja kugundua ya kwamba wewe ni kitu bure kabisa, na Mungu anaweza kukutoa na akaweka mtu mwingine. Ikiwa mimi ninaweza kufika mahali na nipotoke, God will raise another person. Atampatia mtu mwingine vitu na huyo mtu ataendesha kazi ya Bwana. Kwa hivyo sina cha kujivuna mimi, sina changu chochote ambacho kinatolewa, ni kwa sababu Bwana amechagua kunitumia mimi chombo kisichofaa, kwa sababu yeye hutumia watu wasiofaa. Haleluya. He uses watu ambao ni vitu wengine tu, wewe unamuona unaona sasa huyu naye kwa nini Mungu anatumia watu mjinga tu karakari hawana sura? Watu hawa Mungu anamtumia kwa nini? Kwa nini Mungu asiende kutumika kwangu ama kwa fulani ambaye wewe unafikiria yeye anafaa zaidi? Na Mungu mwenyewe anachagua tu kutumia mtu fulani ambaye yeye mwenyewe amempenda na anamfanyia tu kazi, na Mungu anambariki tu, hata watu hawajapenda, lakini Mungu anaendelea kufanya tu. Ningekuambia kama kuna watu wengi sana tu wako na shida sana na mimi, wako na shida kubwa sana na mimi, eti si kwa sababu nimekuwakosea, ni tu kwa sababu Mungu ananitumia. Nimefanya watu wamenikasirikia, wamenifuria. Kuna mama ameniambia huko juzi, vile gari liko huko kwa hilo bomba, hata imefanya mpaka tunaenda kujengea hilo gari kwa nyumba, kwa sababu litapigwa mawe. Ukiona tu vile watu wanaona ile Mercedes, watu wamekasirika. Wakati sisi tukaenda huko na tukapiga picha moja innocent, nikapiga picha kama tuna kapicha kamoja tu mimi nikaweka kwa Facebook. Ako kapicha kakaenda kwa Tuko, kakaenda kwa Nairobi Gossip, kakaenda dunia mzima. Na watu wengine wakawa wanafurahia jambo hilo wakisema, hata mimi pia Mungu anisaidie nimfanyie mama yangu kitu. Lakini Wabukusu kitoshi. Wakawa wanasema, huyo naye gari, huyo mama wamekupea gari, huyo mama naye ataendesha gari wapi? Kwanza wewe, rest in peace John Gift.
Huyu mtu inaonekana si mtu mzuri, tunaambiwanga yeye si mtu mzuri. Mtu amenunulia mama yake gari kwa Mother's Day, hata kama ni shetani wa aina gani, tendo ambalo amelifanya, wewe ukiwa ni mtu akili yako timamu, hilo ndilo utaongelea. Lakini wewe ukiwa akili yako sio timamu, utaenda kwa mambo mengine ambayo hayako hapo, uanze kufukua vitu vya nyuma. Hata kama amenunua gari, unajua yeye si mzuri. Hata kama si mzuri, so what? Amenunulia mama yake gari, wewe haujanunua. Haleluya! Yeye ni mchafu ndio, lakini Mungu amemuona bora, amepitisha hiyo Mercedes kwa mama yake. Na wewe je, badala ya kuambia Mungu na mimi nikumbuke, mama yangu ameteseka na mimi, Mungu na mimi nikumbuke, siku moja nikambariki mama yangu. Wewe unaongea mambo ya uchafu ya mtu. So if we were to be approved, kama ingekuwa ati mwanadamu anatupenda na atupatie kura tupate vitu, tungeshangaa watu kama si wangeshapiga kura kitambo, tungekuwa hatuko. Lakini ainuliwe Mungu wa Israeli ambaye yeye anachagua kutumia vyombo.